Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika viazi vya nyama vya nazi tamu sana. Yaani hivi upate na mahamri, siku yako imekwisha. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji nyama ambayo ni nusu kilo, unaweza kutumia nyama yoyote ama kiwango chochote kile. Weka kitunguu maji na uweke na mafuta kiasi like 3 tablespoons ama vijiko vitatu vikubwa. Pika vitunguu vyako mpaka uone vimeanza kulegea, visiungue. Tutahitaji tangawizi mbichi iliyopondwa nusu kijiko cha chai. Unaweza kuongeza kama unapenda. Alafu pia tomato mbili zilizokatwakatwa na pilipili hoho ama pilipili boga moja la kiasi lililokatwakatwa. Koroga vizuri, weka curry powder kiwango unachopenda, lakini mimi huwa nakisia tu. Baada ya hapo weka tomato paste kama hivyo nilivyoweka mimi. Nimeweka tomato paste kwa sababu pia tomato zangu hazina yani hazitoi maji vizuri ama hazina soup. Koroga koroga, weka na viji maji ya ndimu kidogo, si lazima lakini. Alafu pia nimeweka ile supu yangu kidogo hapo kwa sababu niliona sufuria yangu imeanza kushika. Tutahitaji dania pia, na dania nimeweka kitita kimoja. Katakata dania yako iweke, pika dakika moja mbili, epua, itakuwa tayari. Tuende moja kwa moja kwa viazi vyetu. Kwa upande wa viazi tunafaa tukate kama hivyo nilivyokata mimi. Panga viazi vyako chini, alafu katikati weka ile nyama yako uliyoikaanga. Unene wa viazi inafaa uwe kama hivyo. Hapo juu panga panga viazi vyako. Na hapo juu pia utaongezea kwa zile nyama ambazo zimebaki, weka vijimaji kidogo ama vijisupu kidogo kwa ile sufuria yako, koroga koroga ili usiache utamu pale, alafu mwagilia kwa juu. Pia tutahitaji tui jepesi ambalo nimeweka kiwango hicho mlichokiona hapo. Yaani tui lako jepesi halifai kupita viazi vyako. I hope hapo mmenielewa. Alafu guys, nimeweka curry powder. Kiupande wangu nimetumia kama sachet nzima ya curry powder. So unaweza kuweka tu kiasi, alafu weka na chumvi yako. Kuwa makini kwa upande wa chumvi. Bandika motoni na uache vipikike viazi vyako. Kuwa makini sana. Unaweza kuweka pilipili mbichi kwa kutaka harufu nzuri ama ladha nzuri. Kwa hivyo mara kwa mara uwe ukiviangalia, unaweza kutumia kisu kwa kudunga ndio ujue je, viazi vyako vimeiva ili visivurunyike. Raha yake havistahili kuvurunyika. Please, kama ni mara yako ya kwanza na kuomba subscribe, like hii video na pia ushare. Kama pia kuna namna mpya ambayo namna nyingine yoyote na inaweza kuwa nzuri ya kupika viazi vya nazi, niandikie hapo chini kwenye comment na mimi niweze kujifunza. Sawa guys, eh? Kama mnavyoona viazi vyetu vipo tayari. Sasa unaweza kuepua na ubandike tui lako zito. Tui letu zito ni kama hivyo mtakavyoliona hapo. Mimi bado nikaenda nikalieka na curry powder kidogo, lakini sio lazima. Tui lako unaweza usiweke curry powder ili liwe jeupe peke yake. Kwa upande wangu mimi nimependelea hivi, ndio maana nimeweka curry powder. Koroga tui lako bila kuachilia mkono hadi liwe zito ipasavyo. Sawa guys, yani unafaa ukoroge, maana ukiachilia tu mkono litakatika ama litaharibika. Iko mara mbili hivi, unaweza kudecide ukaweka curry powder kwa tui lako, lakini usiweke kwa viazi vyako, ama uweke kwa viazi vyako usiweke kwa tui lako. Sawa, na pia unaweza kufanya kama mimi, weka kila mahali curry powder. Mambo yatakuwa mazuri sana na tam tam. Baada ya hapo, kisha epua tui lako, hakikisha unalipoza poza kiasi ndio uliweke kando, na unaweza kuchanganya hapo hapo kwenye viazi vyako, ama unaweza kupakua viazi vyako ndio ukaweka na tui lako, yani kumaanisha ukaserve. Viazi hivi ni vitamu sana, vinalika na chapati na mahamri pia. Thank you so much.